Acha nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa tena uhai, vivyo hivyo kuwashukuru ndugu zetu na wananchi watukufu ambao wanazidi kutusikia mara kwa mara. Lengo langu na mazumuni yangu ya kuingia kwenye meja leo ni kutaka kujibu discours ya ce petit gamin, discours ya huyu Caméléon. Mimi namuita Caméléon kwa lugha yangu ya Kimombo, jina lake linamaanisha Biasha Wela. Lugha yangu mimi mama ya Kibembe anaitwa Biasha Wela, na kwa lugha yake mama anaitwa Bitakwira. Ndugu zangu wananchi ambao mtakwenda kunisikia, nitaongea kwanza dondoo ya Bitakwira, kisha niingie kwa undani kwa hotuba yake alikwenda kuitoa ya kutaka kumshambulia kisiasa mtu ambaye anasimama kuprotéger au waterroriste wa M23 wasiingie mpaka kuchukua kwanza territoire yake ya Uvira, territoire ya Fizi, na wasipate na muda ya kuingia Maniema na province zingine. Bitakwira ni nani? Pourquoi nilimuita le petit gamin? Si lugha ya kukejeli ama lugha ya madharau ama ya matusi, hapana. Kwa kweli Bitakwira ni mtu wa kimo kifupi, yani mfupi wa kimo, na tukiangalia na jina lake na yale anakwenda kuyafanya, ingilikuwa kuna watu wana busara wasingi mulaumu zaidi sana Bitakwira, kwa sababu jina, kimo chake na yale anakwenda kuvifanya, yani havistahili. Na ndio maana huwa ninaongea mara kwa mara, wale ambao wanasema Bitakwira leader, nishawahi kuuliza watu fulani wanipatie fact mbili au tatu ambazo zinaonyesha kama Bitakwira ni leader. Mimi de ma part, Bitakwira ni opportuniste, na ndio maana nilimuita caméléon. Bitakwira ni opportuniste, sio leader, ni opportuniste. Anatafuta njia kwa kuna opportunité ili aingilie hapo. Hakuna siku yenye Bitakwira alishawahi kufanya kitu ambacho kinaonyesha yeye ni leader. Akipo na sijawahi kukiona. Na kama kuna mwenye alishawahi kuona kile ama acte zenye Bitakwira alishawahi kufanya zinaonyesha kama ni leader, hatakwenda kunijibu na kujustifie. Huyo Bitakwira alikuwa manipulé na Vital Kamerhe mu projet ya 100 jours. Alikuwa manipulé na Vital Kamerhe mu projet ya 100 jours. Ni kusema dans d'autres termes, zile pesa zote ambazo ziliibiwa wakati ya projet ya 100 jours, Bitakwira alikula kwa sababu walikuwa kwa njama moja na Vital Kamerhe. Muone mtu mwenye ambao munasema kwamba ni leader. Détournement ya fonds ya projet ya 100 jours, Bitakwira iko ndani, na ndio maana aliitwa kwenda kujibu mashtaka, na wakati huu ni yeye ndiye alikuwa ministre wa development. Watu msisahau hicho, hiyo cho ni cha kwanza. Le même Bitakwira halikuwa wa kwanza kutoa madiscours kusema Wanyarwanda sio Wakongomani, ambao hao Wanyarwanda wanajiotoproclamer Wanyamurenge. Alikuwa akiongea mara kwa mara, watu wakafikiria wakati alipokuwa akiongea hayo maneno, watu hawakujua kitu ambacho kiko nyuma ya Bitakwira. Bitakwira croyait que akiongea hizo discours atapata opportunité mu gouvernement ya Tshisekedi, lakini hivyo vitu havikuwezekana. Huyo Bitakwira wakati aliposikia Tshisekedi kama ilikuwa Belgique, alitoa discours ya kusema les Banyamulenge ce sont les Congolais.
Muangalie sasa opportuniste, wakati aliposikia Tshisekedi amesema hivyo, akaona hao nimepata mlango wa kuingilia, akaanza madiscours ya kusema ya kwamba analeta wakongomani wote pamoja, akaanza kupromouvoir, kusaidia Tshisekedi kampeni ya kusema Wanyamurenge ni Wakongole. Alifika mpaka Minembwe, na wakati alipoanza hivyo akafikiria tena hiyo kampeni yake itatuma yeye Tshisekedi ampe nafasi, ampatie uwaziri ama kuwe apate ministeri fulani. Tena hiyo kitu hakupata. Bitakwira, mnaona sasa signification ya jina Bitakwira biasha kwela. Sasa akaona vyote ambavyo anafanya havifanikiwi, akacree mouvement. Hiyo kucree mouvement wake kwanza, mpaka leo hatujue kama ulifikia wapi. Alitafuta njia zote apate kupenya kupata kiti mu gouvernement ya Tshisekedi, lakini Tshisekedi amekuwa kichwa ngumu, hakuna mahali kwenye atampa nafasi. Akakuja kutenter kugombea kuwa gouverneur, huko nako akaangushwa na Wamushi. Yani amuwezi mukampatia caméléon nafasi, ni kumpatia adui nafasi, kwa sababu mtu mwenye hana msimamo, hana position, anaweza kuwa leader namna gani? Hicho ninataka niache naonyesha, na ndio maana tuma stratégie politique twake tuko limité sawasawa na jina lake, na ndio maana nilimuita ni petit gamin. Asitumie fikra finyo mupolitique, atumie siasa bora. Siasa bora ni ile ya kutetea watu wako, si ya kugawa watu wako. Ile ni jambo ambalo nataka nimwambie Bitakwira, kama anatafuta kiti ili apewe kiti na mgouvernement ya Tshisekedi, aende mu voie légale, ajisimamie, si kutafuta tumachokochoko. Angalia leo, kwa nini hizi discours zake zote anazifanya? Nataka niwaonyeshe nyinyi ndugu zangu wananchi wa province ya Sud Kivu. Alipiga matematiki yake akaona ya kwamba oh, hii sasa ni moment opportun yenye M23 imeleta, na hivi gisi Tshisekedi amekubali atatumia wazalendo akafanya mbinu zake zote kuconvaincre watu ambao wako mprotocole ya Tshisekedi, kuwaambia ya kwamba yeye kuna uwezo wa kumobiliser wazalendo wote wanamsikiaka. Ndio akapewa mission ya kwanza kwenda kuwaita wazalendo wetu huko Baraka, ndugu zetu wote wakakuja kumsikia, akatoa madiscours zake, akasema akaona ameréussir. Après hiki cha M23 kimefika, akaingia tena mumafia wake kuconvaincre protocole ya Tshisekedi. Après hapo ndio Tshisekedi akamweka kuwa msimamizi wa Zalendo. Lengo na mazumuni ya yeye awekwe kuwa msimamizi wa Zalendo, alijua kwamba gouvernement ya Kinshasa itaenda sur table madialogue na M23. Sasa mu gouvernement ya Union Nationale, kama M23 itapata viti, wazalendo na wao watapata viti, na kama wazalendo watapewa viti na jinsi yeye akiwekwa kuwa président wazalendo atapata kiti, na hapo atapenya mu gouvernement ya Tshisekedi. Hiyo ndio matematiki yake. Sasa kitu ambacho anashindwa kuelewa, kuita Yakutumba ni aventurier, ni kupoteza muda for nothing, kwa sababu Yakutumba sio mwanasiasa. Yakutumba ni mzalendo ambayo iko kufront. Yeye njo anatangatanga hapo, hana mahali pa kukaa, hatulie mahali pamoja, iko huku kwa sababu ni opportuniste, ni caméléon. Na sasa anatafuta njia, lakini jina lake alimkubalie kwa sababu ni Bitakwira vya shawela. Vitu vyake vyote alivyovifanya havitawahi kufika mahali. Kufanya madiscours ya kucombattre Yakutumba ni maprovocation politique. Or que Yakutumba sio mwanasiasa, Yakutumba iko mufront.
Hako hapo kwa sababu ya azuie adui asiingie kuvamia province yetu ya Sud Kivu, surtout territoire yetu ya Uvira na territoire yetu ya Fizi. Leo anataka anza kuleta madiscours ya kugawa hao watu wa autodefense, na ninajua ni kitu gani kinatuma yeye afanye hayo mambo. Kwa hiyo Bitakwira, sawasawa na jina lako lilivyo, tafadhali tunakupatia avertissement. Hata hiyo siasa yako ndogo ndogo kama gisi gisi uko game mfupi wa kimo, achana na siasa za ufupi wa kimo. Fanya siasa ya kuzuia adui asikuje kuvamia territoire zetu. Je, ukianza madiscours ya kugawa hao watu wenye wako mafront waanze kuonekana wao ni maadui kwa maadui, utakuwa umepata faida gani? Ama umepewa pesa na watu wa M23 wanakukubalia kuna kiti watakupa, unataka anza mission ya kutaka kuwagawa hao wazalendo ambao wanazuia M23 wasiingie, wachukiane wao kwa wao, M23 ipate nafasi ya kuingia, alafu wakishaingia wakupee kile kitu uliwadai. Hiyo hai make sense. Huu ni utoto na ujinga na upumbavu Bitakwira, na nahitaji audio yangu mwifikishie Bitakwira. Achana na siasa ya kimo kifupi, tumia siasa. Ujue kama siasa ni kama vile un cercle vicieux. Ukicheza vibaya itakurudilia vibaya, na ukicheza vizuri itakuendea vizuri. Usichukue siasa kama ile mahole yenye ulikuwa nakula hapo Sange. Hapana, siasa ni kitu kingine kiko juu. Tafadhali, uko nafikiria uko unamwatake Yakutumba. Je, huyo Yakutumba amezaliwa, ana ndugu zake, watakusikia aje? Je, unataka sasa hizi communauté mbili, le Babembe ele Bafulerula, wasikie madiscours zako namna gani? Unataka gisi ulipata masanction kutoka Union Européenne ya kusema unatoa madiscours za n haujasikia, unataka sasa uwagawe Wafuleru na Wabembe. Hiyo ni ulumbukeni na ujinga, bwana Bitakwira. Acha siasa za utoto, acha siasa za ujinga na ubumbafu. Tumia siasa ile ambao italeta watu wa province ya Sud Kivu kimoja, kisha baadaye adui akishazuilika, ndio sasa nendea huyo ambao namuita Yakutumba, mwambie A B C D. Huyo ni mwanajeshi, sio mwanasiasa. Hawezi kuja kuanza kutoa madiscours politique ya kuanza kumkejeri Yakutumba, kumuita aventurier. Aussi longtemps wewe ni raia, yeye iko kufront na iko mpori des années des années. Wewe unafanya aventure Kinshasa, unakunywa mapombe na kulana na wamalaya wa Kinshasa, ndio unakuja kujiita wewe ni mtu wa wazalendo. My foot! Hacha upuhuzi Bitakwira, tafadhali na kupatia avertissement. Hizo madiscours zako zenye hazina sense, tunakuomba ustope, kwa sababu kama utastope madiscours zako, nakwambia hata mwi province ya Sud Kivu hautakanyaga, kwa sababu ni ujinga. Kama ulishakuwa mkotea M23 ambao wamekupatia fond, uanze madiscours ya kutaka kuwagawa hawa wazalendo, my friend, yani ujue kama jina lako Bitakwira na Abitakwira kabisa, tabishi wele. Piga siasa sahihi yenye ya kuleta watu pamoja. Na ninakanya watu wote ambao mnasikia madiscours zenye hazina sense za Bitakwira, madiscours zenye hazina maana. Kekiko hapo, yes, anajiita ni kiongozi wa wazalendo. Kiongozi wa wazalendo, comment expliquer unaweza kuenda kuita kuongea kuma discours mtu mwenye wewe unaongoza? Siko na mamlaka amuite yeye ya kutumbakana yeye kwenye mkutano, ongea na yeye.
Ana kwa ana, kwa sababu wewe ulipewa mamlaka na bosi wako Tshisekedi uwasimamie hao. Sasa leo unaanza kufanya madiscours, mapresse ya kuita yeye aventurier. Entre vous et Yakutumba, qui est aventurier de plus? Kati yako na Yakutumba, aventurier wa nguvu. Kwanza wewe ni caméléon, hauna msimamo. Mais huyo unapiga vita kwa sasa bado anasimama na iko mfro, na tena unajiita wewe ndio unamsimamia. Si ukuje muite, ongea naye ana kwa ana, olia kutumia tu madiscours twenye hatuna maana. Hiyo ni ubovu wa kufikiria, yani ni fikra finyo. Bitakwira, muite mwambie Monsieur Yakutumba, j'ai attendu ça, ni hiki na hiki na hiki na hiki, tumesikia hivi na hivi, sasa tunataka twende hivi. Sasa wewe unaanza unaingia kuma press kuanza kumdédaigner, kutaka kusaboter, unafikiria yeye hata kusikia aje? Yeye si mwanasiasa, hata kuchukulia hatua. Kwa hiyo tafadhali Bitakwira, huu ujinga wako na ulumbukeni, achana nao. Siasa za PPRD achana nazo. Wakati huu ni wakati wa kuunganisha au vijana wakae pamoja ili wazuie M23 isikanyage mwantite zetu. Kwa hiyo ni avertissement napeleka kwa Bitakwira. S'il vous plaît, avertissement naibeba kwa Bitakwira. Kama hata sikia, siasa mbaya maisha mabaya, na siasa mzuri maisha mazuri. Asiyosikia la mkuu, basi udongo utamsikia. Kwa hiyo hii tunampa Bitakwira avertissement. Ni mimi Dr. Mialano Tangania, tunampa Bitakwira avertissement. Huto tumadiskuru twake twa ujinga ujinga, tunakaa vile vile na jina lake na ufupi wake, aache huko siasa za Kinshasa, alete madiskuru ya kuunganisha hao watu wetu wazalendo waende kufro. Na ndio maana hata wao watoto wetu niliwaambia munasaidia Tshisekedi sur base de quoi? Nilivyoongea hakuna kitu cha atawasaidia. Kwa hiyo hiyo ni avertissement, hatutaongea tena. Sina muda wa kujibu mtu kama le petit gamin comme Bitakwira, no. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.